Yaani mfano wanafunzi wa kategori zote, hao ni wa chuo, wa sekondari, wa primary. Kuna aina gani za ndoto za hatari ambazo akiziota kwa sababu ni mwanafunzi, ndoto hizi ziko hivi na hivi zinakuwa ni hivi na vile?
Mwanafunzi, cha kwanza, ukiota unafanya mtihani alafu umalizi,
Students, number one, when you're doing an exam you don't finish, or you're solving a
au mtihani unasolve swali
Ndio.
question in an exam, you don't get answers.
majibu upate, maanake ufahamu wako umefungwa.
It means your mind is held.
Ni ndoto ya hatari
It's a dangerous dream,
na hatima ya elimu yako yamkini
and maybe your destiny is.
Ukiota unazikwa shuleni
When you dream you're being buried in
Yes.
au msiba unatokea shuleni au mwanafunzi mwenzio amefariki shuleni, inaweza kuwa elimu yako ndio inazikwa.
school, or a student died, maybe it's your education being buried.
It's not a good sign.
Yes.
Sio ishara nzuri. A student dreaming you're fighting your teacher, it means you're fighting your education, you're fighting your career, you're fighting where you're heading to.
Mwanafunzi kuota unapigana na mwalimu, maanake unapigana na masomo, unapigana na career yako, unapigana unako. So inahitaji deliverance, sio ndoto nzuri.
So you need ukombozi. It's not a good dream.
Mwanafunzi kulala ukaamka umenyolewa nywele ni ishara ufahamu wako umechukuliwa.
A student sleeping, you wake up, you're shaved, sign your mindset is taken. You understand it.
Kuona wenzao wote wanamaliza mtihani, wameshamaliza mtihani, alafu ndio unafika kwenye chumba cha mtihani, mwalimu anakusanya pepo, wewe umechelewa chumba cha mtihani, ni ishara kwamba uko nyuma kwenye masomo yako.
Yes.
You're behind in your exams when you dream that you lost an exam.
Ni hatari. Lakini uombe na ukatae kama mwanafunzi, hiyo ni ndoto ya hatari.
That's a dangerous dream.
Lakini wewe uko chuo
You're in university
au uko umemaliza shule, yani bado unaota uko shule,
or you're done with school, but then you're dreaming you're in school.
Ndio.
lakini kwenye hatima yako yamkini kuna vitu, kuna somo liliacha au kuna mwendelezo wa masomo yanahitajika.
It means in your destiny, maybe there are things that there's a lesson you didn't do inalingana.
It depends. Inabidi uendelee na masomo.
You need to continue for you to
Hii ni kwa wanafunzi.
Yes.
Kuota unavuliwa nguo darasani,
dreaming your clothes are being taken off in class, you're naked in class.
uko uchi darasani, maana elimu yako mwisho mwisho elimu yako ni aibu.
Means the end of your education is shame. Papa, umezungumzia kitu cha mwanafunzi akiota akiwa anavuliwa nguo darasani. Pengine unaweza ukatugusia hili swala la mtu anaota yupo uchi.
Kuota uko uchi au mwingine uko uchi inategemea.
Okay.
Wakati mwingine, kwa mfano, unaweza ukamuona kiongozi, anaweza akawa kiongozi wa nchi, kiongozi wa kanisa, kiongozi wako wa kiroho au kiongozi unayemuona ukamwona yuko uchi, maanake Mungu anakuambia huyu mtu si kitu kwangu,
Sometimes you can see a leader, can be a leader of the nation, of a church, your spiritual leader, or the one you see. You see them naked, it means God is telling you that person is nothing before you.
Yes.
si kitu kwangu mimi Mungu.
He's nothing before me, God.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Lakini pia kuota pia unakosa nguo wakati mwingine, manake umepoteza utambulisho wako,
But dreaming you're naked sometimes, you lost your identity.
kwa sababu mavazi kwenye ulimwengu wa roho yanawakilisha covering, manake utambulisho wako.
Because clothes in the spiritual realm represents kufunikwa, meaning your identity.
Akitokea hapa askari amevaa, unamjua kwamba huyu ni askari
If it happens here now, a police
Yes.
wearing his uniform, you know.
kwa sababu ya mavazi.